Chuga,
Shida.
Sikia nikwambie, naomba uiache hiyo tabia yako. Sijui umenielewa?
Tabia gani?
Utanielewa. Za saizi?
Salama kwema?
Kwema. Naitwa Kausari.
Kausari, karibu.
Naomba maji
Maji ya kwenda chooni au maji ya kunywa?
Ya kunywa.
Hamna shida. Sasa dada kaenda wapi jamani? Sasa majaribu jamani. Mtu kaja anaomba maji, natoka nimpe maji hayupo.
Karibu.
Asante, mambo. Shoga yangu samahani. Nimekuja hapa nyumbani kwako nilikuwa na shida kidogo.
Kama kawaida yako, ni shida gani?
Nilikuwa naomba kama una kiakiba kidogo cha pesa uniazime. Alafu mimi ndani ya siku mbili hizi hizi naweza nikakurudishia. Maana yule bwana unavyomjua pale nyumbani kwangu, hela ya kula tu kwake kuniachia mimi anaona kama vile mimi sijui nitafanya kitu gani yani. Hela zake yeye akitafuta anataka tu avute mibange, anywe pombe hivyo. Ila sio kwamba hanijali mimi kwenye upande wa kula, hiyo hamna.
Hivi wewe kwani umeua? Hujui kudanga? Utaomba omba mpaka lini? Sasa nisikilize. Hii pesa unaokupa ni ya mwisho. Sio, unanielewa? Wewe nkodole macho kaa ndege mjani. Siku 5 ukichelewesha riba 50,000.
Hamna shida shoga yangu, wewe mimi nivumilie. Hata kama usiponipa wewe nadhani mimi nitapata wapi hela shoga yangu. Kwa mimi nikija hapo nisaidie. Mimi nitajitahidi ndani ya wiki hii nitakurudishia hela yako.
Eh, ndo riba 50,000 ukichelewa.
Basi sawa, hamna shida. Sawa, asante.
Wa vipi mwanangu? Umeleta mazingira au kwa maana naona upo kinyonge sana leo, sio kama tulivyokuzoea.
Wanangu, mnaposikia jua linawaka, basi jua linawaka kweli. Na sio jua kuwaka tu, pesa hamna. Mimi ninavyoambia kwanza nimeamka naburuza miguu mpaka kufika hapa.
Sijatia chochote tumboni. Achana na hilo. Mke wangu mwenyewe nilipomwacha huko, mezani hamna chochote wanangu. Na ukiweka mbali kuhusiana na mazingira hayo, sisi wenyewe binafsi kama masela maisha yetu ya kuishi ndo kabisa hapa ndo sina ninachokielewa mpaka sasa.
Kwa msela wetu. Sisi tukikuonaga tu hapa maskani, tunajua kitu uhakika kinatoka. Hasa mwanangu leo ndo kama hivyo losto hakuna. Na unasema uelewi. Na ndio kila kitu hapa maskani. Kwa hiyo tunaishije leo? Ni kama micholesho tu hapo.
Nachoongea ni sawa. Lakini pia riziki ni mafungu saba. Mpaka leo tulipofikia tutakuwa tuseme tunamshukuru Mungu kwa sababu kila siku riba tunapata na nyinyi mwenyewe mnajua kabisa hapa nyuma tumeishi vizuri. Ila kwa leo tumefeli wanangu. Na sielewi.
Kwa leo tunaishije sasa hapo msela wangu?
Yaani ni kama baba hapa. Ni kama kontawa. Leo umepelea mwanetu.
Labda mtupe mifumo sasa kama mna mifumo wanangu. Kama mna mifumo tuende mifumo tufanye, lakini kwa hapa tulipofikia leo siku yangu ngumu sana.
Unajua mimi kukaga bila losto siku haiendi kabisa. Sema fresh mwanangu.
Isiwe kesi. Kutoka kwamba bado hatujaingia katikati huku. Sijaingia uswahilini huku kuforce mifumo. Nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Kikubwa tu kwamba tutakutana round mida yoyote, afu nitawajuza. Nyie wanangu na nyie wenyewe mnajua nikiwa nacho sichekeshi. Kwa tuingie kwanza mtaani huku tukimbizane, afu around tutakutana tutajua tunaishi vipi au vipi?
Sema fanya uforce mwanangu.
Ina noma.
Chewa.
Hivi.
Kwa umeniita hapo uje unipe nilichokuomba au ndo umeniita tu tena kwa maneno yako?
Wewe unanichukulia mimi muda nanda sana eh? Nilikwambia kwamba mambo mazuri hayahitaji haraka. Afu hilo jambo unaliongelea mbona kwa upande wangu mimi ni lidogo sana. Tunafanya zaidi ya hivi. Sema tu ninachokihitaji ni moyo wako.
Tuone.
Nadhani matamanio yako yatakuwa yamefika mwisho. Wewe mwanamke, chakula ndani cha nani?
Cha kwetu mimi na yeye mume wangu.
Mimi na wewe. Yaani kwa pesa ipi nilioacha mpaka nikute chakula kama hicho ndani?
Jamani mume wangu. Mimi katika harakati zangu za leo za hapa na pale nikakota shilingi 10,000. Kwa hiyo nikaamua nipike na sisi leo chakula kizuri, tule tufurahi.
Usahau Mama Samia unaokota hela. Mimi mwenyewe navuta bangi afu nazura siku nzima. Ila hata 500 sipati. Wewe unaokota pesa ya kupika chakula kile? Au yule uko unachetania ndo anakudanganya hapo?
Mume wangu nisikilize. Sihitaji makelele na wewe. Sihitaji shari, sihitaji makelele kabisa. Nimeshakuelezea, nimeiokota pesa, nimenunua chakula kizuri tule.
Sijakusikia vizuri unasema?
Sasa hiyo nyota kuokota hela utakuwa nayo vipi na kati muda wote unavuta mibangi? Hiyo riziki yako utaipatia wapi?
Wewe unaweza kuniambia mimi vitu kama hivyo kuvuta mibangi?
Mume wangu mimi sitaki uniguse kwenye mwili wangu.
Nilikwambiaje? Au ulikuwa hujanielewa bado? Sasa ngoja nikwambie. Mimi sipendi na sitaki umpige huyu mwanamke. Na ikitokea siku nyingine umempiga, utanijua mimi